Halo, habari. Karibu katika sehemu nyingine inayoendelea ya simulizi yetu nzuri ya Machozi Yangu Yatafutwa na Nani. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Baada ya kamanda yule aliyenikamata jana yake usiku akiteta jambo na afande Ngonyani, ndipo akaniita katika chumba kile walichokuwa wakiongea. Kijana, ina maana baba yako alipofariki hukupewa mirathi ya baba yako? Nikasema ndiyo afande, mimi sikupewa kitu chochote. Baada ya wazazi wangu na ndugu zangu kufariki, ndugu wa ukoo wangu walikaa kikao, ndipo wakagawana mali zangu zote za wazazi wangu. Ndipo na mimi sasa nikachukuliwa uhamisho, kwani nilikuwa nasoma kidato cha pili Shamba Lai huko Lushoto, na kuja kusoma Dar sasa shule ya sekondari Buza, huku nikiishi na baba mdogo. Kwa bahati mbaya niliferi mtihani wa kidato cha pili, kwani wazazi wangu walikufa kipindi ambacho najiandaa na mitihani. Hivyo sikuweza kujibu vizuri kwenye mitihani yangu kutokana na ile kwamba sasa nimekuwa na majonzi na msongo wa mawazo juu yao. Baada ya kufeli, nilimwomba baba mdogo anipeleke shule ya ufundi VETA, ila alikataa. Alininyanyasa sana yeye pamoja na mkewe. Mwisho wakanifukuza nyumbani kwake. Nikaenda kuishi Mwandege kwa shangazi yangu. Nako kule nilikaa kama mwezi mmoja hivi. Huko nako manyanyaso yalizidi. Ndipo nikarudi kijijini nikawa naishi na bibi yangu mzaa baba. Furaha yangu ilizidi kupotea baada ya bibi yangu Tabea kufariki, kwani kijijini kule nilikuwa sina msaada wowote ule. Basi nikaamua kutoka kule kijijini na kuja huku mjini, nikiwa sasa naendelea na ile maelezo yangu, vile askari wale wote wakawa wanatokwa na machozi tu. Wakasema, pole sana kijana, hakika umepitia mitihani mikubwa sana, ila toa shaka, furaha yako itarudi, kwani baba yako alikuwa akifanya Jenerali Robert Shehoza, nimefanya naye kazi mimi, na nitahakikisha unapata haki yako yote. Pia nitahakikisha hao ndugu zako waliogawanya mali zako za baba yako, nitahakikisha hao waliokutesa, sheria itachukua mkondo wao dhidi yao. Basi yule askari alivyoongea vile, ndipo moyo wangu ukakunjuka na nikajiona sasa na mimi ni mtu, kilio changu kwa kweli Mungu amekisikia. Basi afisa Ngonyani niliondoka naye hadi nyumbani kwake. Tulipofika nyumbani kwake maeneo ya Kinondoni, alimuelezea mke wake mkasa wote ulionikuta mimi. Hakika mke wake naye alinionea huruma sana, akiniangalia jinsi nilivyokuwa mchafu, na yeye machozi yakawa yanamtoka tu. Nyumbani kwa afande Ngonyani nilioga, nikapewa nguo mpya nikavaa. Baada ya kumaliza kunywa chai, kwani ilikuwa mida kama ya saa 4 hivi asubuhi, ndipo afande Ngonyani akatoa albamu. Basi tukiwa tunaelekea kule Buza sasa kwa baba mdogo, tukiwa ndani ya gari ya askari aliyejulikana kwa jina la Swai, aliniuliza, kijana, ulifanyiwa unyama wote huo na hao wana ndugu zako, kwa nini hukuja kuripoti mapema polisi hadi unafikia hatua hii ya kula majalalani pamoja na kulala nje, kwa nini? Basi nikamwambia kipindi wazazi wangu pamoja na ndugu zangu wanakumbwa na maafa yale, mimi nilikuwa bado mdogo na vile vile sikujua kabisa, wala sikuwa na mawazo hili la kuja kutoa taarifa polisi, sikuwa nalo, kwani akili yangu ilikuwa kana kwamba nimechanganyikiwa tu. Akasema, usijali kijana, bado hujachelewa, tutahakikisha hao ndugu waliokudhulumu mirathi ya baba yako tunawashughulikia ipasavyo. Basi mimi nilishukuru kimoyomoyo. Tuliendelea kuongea hadi tukafika Buza kwa Lulenge kwa baba mdogo. Basi tulifika kwa Lulenge, ndipo nikawaambia askari kuwa tushafika, kwani nyumba yenyewe ndio ile pale.
Walipofika pale nyumbani kwa baba mdogo Moses, tulimkuta mke wake aliyetuona, na alipotuona tu nikiwa nimeongozana na wale askari akashtuka sana, huku akiwa anatetemeka. Akasema, karibu sana ndani, karibuni jamani. Afande Ngonyani ndipo akajibu, sisi hatukuja kukaa hapa, mume wako tumemkuta? Hayupo, ameenda kazini. Huyu kijana unamjua? Mama mdogo, mke wa baba mdogo Moses sasa, alijibu huku anatetemeka, ndiyo namjua, anaitwa Paulo. Nashukuru. Naomba umpigie simu mume wako sasa hivi, umwambie aje hapa nyumbani mara moja, huku nyumbani tunamuhitaji. Basi baada ya nusu saa kupita, baada ya kupigiwa simu, baba mdogo naye alifika nyumbani, kwani kazini kwake ilikuwa sio mbali sana na pale kwenye duka lake la vifaa vya magari Temeke pale. Basi alipofika baba mdogo ndipo mambo yakaendelea, tukiwa tumekaa wote sebuleni. Ndugu, nilikuwa nasema sasa, yule Afande Ngonyani alikuwa sio mchezo mchezo, kwani alikuwa anamuuliza maswali makali sana. Baba mdogo alikuwa anaonekana kama ni mtu ambaye aliyechukizwa sana na kitendo cha vile jinsi ya nilivyokuja na maaskari, lakini askari nani yule Ngonyani ndo alionyesha amekasirika zaidi kitendo cha baba mdogo kunifanyia yale aliyokuwa amenifanyia. Basi alianza kumuuliza maswali huku akiwa amekunja sura kabisa. Baba yake akamuuliza, baba yake huyu kijana unamjua na ni nani yako? Basi baba mdogo akasema, baba yake huyu kijana anaitwa Robert, ni kaka yangu wa kuzaliwa naye na ni baba mmoja mama mmoja. Akasema sawa. Baada ya wazazi wake kufariki, Jenerali Robert alikuwa na nyumba maeneo ya Temeke na gari ndogo aina ya Noah. Alikuwa na daladala mbili pamoja na hela taslim zikiwa na vitabu vyake vya benki. Vitu vyote hivyo viko wapi sasa? Baba mdogo alipoulizwa swali lile alianza kutetemeka. Si nimekuuliza? Mbona au sijaeleweka? Akasema umeeleweka afande. Kwa hiyo kwa nini hujibu kitu? Naomba unisamehe afande, kwani baada ya wazazi wake kufariki, wanandugu tuligawana mirathi, kwani kipindi hicho huyu Paulo alikuwa mdogo, kwa hiyo tuliona tusimpe mirathi ile. Ndio maana tukachukua jukumu la kumpa huyu uhamisho, nikaenda kuishi naye mimi. Basi baada ya kufeli shule, alivyokuwa amefeli, kwa nini hukumpeleka shule ya ufundi kama alivyokuwa anataka? Yule baba mdogo alimjibu sasa. Baba mdogo hakujibu chochote, ndipo akaulizwa tena na Afande Ngonyani. Afande Ngonyani, nilifeli mimi hapa ndo nikabidi nianze kuelezea. Afande Ngonyani, mimi nilipofeli kidato cha pili nilimuelezea mwanzo baba yangu mdogo huyu, nikamuomba anipeleke shule ya ufundi, lakini alikataa, akanijibu hana hela ya kunipeleka shule kwa sababu atakuwa anapoteza tu hela zake. Mimi nimeshachezea nafasi yangu. Kwa hivyo wakanifanyisha kazi, mimi nikawa nafanya kazi kama kijakazi wao. Nilienda nikaanza kuuza maji ya mifuko yale ya kandoro. Nikazunguka na deli la maji mimi ya mifuko kila mahali juani, kila siku njaa yangu hadi jioni. Nikirudi jioni sipewi chakula, na subiria tena mpaka chakula cha usiku. Basi baba mdogo alinipiga sana, alikuwa ananipiga na pamoja na huyu mke wake. Na ikafika mahali wakanisingizia kwamba mimi naiba hela zao, na hiyo ikawa ni kisingizio cha wao sasa kunifukuza nyumbani. Basi nikiwa naelezea vile, Afande Ngonyani akamwambia yule baba mdogo sasa. Na tukumbuke sababu ya kufika pale, kabla hatujafika hapo, jana yake usiku nilipokuwa nyumbani kwa Afande Ngonyani, basi alipotoa albamu ya picha akaniuliza, je, unaweza kunionyesha baba yako hapa kijana?
Machozi yalinitoka nikiwa namuonyesha kuwa huyu ndiyo baba yangu na huyu mwingine anaitwa Afande Marwa, kwani alikuwa anakujaga naye nyumbani kwetu kule. Basi Afande Ngonyani aliamini kweli mimi ni mtoto wa marehemu Jenerali Robert Shehoza. Kesho asubuhi niliondoka na Afande Ngonyani hadi kituo cha polisi cha Ng'ombe. Akawaelezea afisa polisi wa pale kituoni. Walisikitika sana na unyama walionifanyia wana ndugu zangu. Ndipo mkuu wa kituo kile akaamuru askari wake watatu pamoja na Afande Ngonyani niende nao mimi sasa kwa ndugu zangu walionifanyia unyama ule mara moja.
Basi tuendelee tulipofika kwa baba mdogo.
Afande akamwambia baba mdogo, sio hiari wala ombi, waambie kabisa ndugu zako wote walioshiriki kumtesa huyu kijana pamoja na kumdhulumu haki zake kutoka kwa wazazi wake wote, waambie ninawapa siku 5, hela mliotumia za kuuza nyumba, magari na hela taslim zirudishwe zote, la sivyo mtaenda wote nyie kuozea jela. Hamuwezi kumtesa huyu kijana aliyepata matatizo makubwa haya ya kuondokewa na wazazi wake wote pamoja na ndugu zake kwa wakati mmoja. Afande Ngonyani aliongea vile, baba mdogo alizidi kuchanganyikiwa, huku akijaribu kupiga magoti kuniomba msamaha kwa yale walionifanyia yeye na mkewe. Ila Afande Ngonyani alimkatalia asifanye vile, kwani ni kama vile anafanya unafiki tu. Basi habari zikawafikia wanandugu wote mpaka kijijini kuwa mambo yameshaharibika huku, kwani waliohusika kula mirathi ya baba yangu wote wanasakwa. Wanandugu hofu iliyoingia baada ya kuambiwa na baba mdogo, kuambiwa kuwa tumepewa siku 5 tu za kurudisha hela zote, zaidi ya hapo tutaenda kuozea jela. Basi kwa kuwa baba mdogo na shangazi Margaret ndio wahusika wakuu waliogawana mali za wazazi wangu, basi ilibidi wauze zile nyumba na kiwanja walichokuwa wamenunua maeneo ya Kongowe Twangoma. Na namshukuru Mungu kwa kweli, kilio changu kilisikika. Mungu amesikia kilio changu kutokana na machozi niliyokuwa nayadondosha kila siku, ameyafuta na nimepatikana na msaada ule kutoka kwa askari polisi. Wanandugu walirudisha mali zote zile walizozichukua, na sasa hivi naishi maisha mazuri na furaha yangu imerudi. Japo nitawakumbuka daima wazazi wangu pamoja na ndugu zangu wote waliopotea. Baba mdogo pamoja na shangazi Margaret walipelekwa jela wakiwa wamepewa adhabu ya kufungwa kwa miaka 3. Tena kila mmoja, ina maana wanaenda jela kila mmoja miaka 3 kwa kosa la kugawana mirathi ya baba yangu pamoja na kunitesa. Basi hili ni fundisho ninasema kwa wale wanaoishi na mayatima, msiwatese, kwani hakuna aliyependa kufiwa na wazazi wake. Jamani, tujifunze uvumilivu, kwani Paulo toka awe katika hali ile ya kula majalalani na kulala nje hajawahi kutamani kuiba wala kuiba kitu cha mtu, hakuwahi kutamani. Katika mitihani yote anayoipitia, jaribu unayoipitia wewe sasa, jaribu kumtanguliza Mungu, kwani unaweza kupata mitihani mingi, mwisho wa siku ukafanikiwa na Mungu akakuona. Kumbuka Mungu anaona yote siku zote. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho, na huu ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri ya Machozi Yangu Yatafutwa na Nani. Kitakachofuatia sasa ni simulizi nyingine nzuri zaidi ya hii. Hivyo kaa tayari kupata hiyo simulizi nzuri itakayokufurahisha na kukufundisha maisha yanavyoendelea. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, basi ninakukumbusha usisahau kusubscribe na kisha itatokea kengele pale. Bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata taarifa pindi.
Pindi tutakapoleta video mpya. Asante na kwa heri.